Kwa ajili yetu, kwa ajili yako.
Inanena mema,
Oh, amen.
Damu ya Yesu inanena mema.
Ni wakati ukiangalia, ukitafakari mbele za Mungu,
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
tafakari damu ya Yesu inapita damu za wanyama na ndege kuliko damu za wanadamu.
inanena mema,
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema kuliko damu ya Kaini. Ni damu yenye nguvu, ni damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema damu ya
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
Yesu. Ni wakati mbele za Mungu tunakwenda kuangalia mbele za Mungu wetu, tunakwenda mbele za Mungu.
inanena mema,
Damu ya Yesu inatukomboa.
Tafakari ukuu wa Mungu. Bwana yuko kazini mahali hapa, kama nilivyosema, damu ya Yesu.
inatukomboa,
Damu ya Yesu inatukomboa.
Imba kwa kumaanisha, kijana, binti, baba, mama.
inatukomboa,
Damu inatukomboa.
inatukomboa,
Damu inatukomboa.
Wakati huo unatafakari msalaba wa Yesu, unatafakari mama, kijana, binti, wakati ukiangalia mbele za Mungu wako.
Damu inatukomboa, inatukomboa.
damu inatukomboa,
Damu inatukomboa, inatukomboa.
Wakati huo
damu inatukomboa,
na kwa kumaanisha, fungua macho ya ndani, fungua macho ya ndani.
Damu inatukomboa, inatukomboa.
damu inatukomboa.
Wakati umekaa mahali hapo kwenye uwepo wa nguvu za Mungu, Mungu ni mwaminifu, amenena mambo mengi katikati yetu. Mungu amenena mambo mengi, tunayo mengi ya kusema na Mungu wetu, tunayo mengi ya kumwambia, kama yule kipofu alivyosema kwamba wataka nikutendee nini. Yawezekana na wewe unahitaji kutendewa na Mungu asubuhi ya leo, mchana huu, kwamba Mungu, nimekuja mbele zako, ninahitaji kutendewa na wewe jambo hili. Bwana hajawa mbali, ni Mungu aliye karibu. Wanadamu tunakuwa mbali, lakini Mungu ni Mungu aliye karibu. Kama tutakuwa tayari kwenda kupokea yale Mungu amekusudia sana, wakati na majira kama haya ni wakati wa kwenda kukaa mbele za Mungu wetu, tukienda kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kwa kila mmoja mmoja, haijalishi. Yawezekana katika maeneo tuyaongea, tuyahubiri, yako mambo mengi umekutana nayo, yako mengi umeyaona, yako mengi ulikuwa unatazamia kuyatazama na kuyaona. Kuna vifungo mbalimbali, lakini pia sio vifungo tu, ziko na baraka zinahitajika kwako, kama vile Musa alivyomwombea Joshua akamwekea mikono na akapata kibali. Bado unahitaji kupata kibali kwa Mungu. Vibali vya wanadamu vinaisha, vibali vya wanadamu vina mipaka, vibali vya wanadamu havijafaa kuliko kibali cha Mungu. Mungu ni zaidi, anayetoa kibali kwa ajili ya mtu aliye tayari kunyenyekeza mbele zake. Wakati umekaa mahali hapa, niombe wewe unayesema niko mahali hapa, nahitaji neema ya Mungu juu yangu, nahitaji msaada wa Mungu, na pengine umekuwa umeguswa na jambo lolote, tunahitaji kwenda kuomba pamoja na wewe. Yawezekana kuna mambo mbalimbali umeyaona katika mafundisho, maelekezo. Yawezekana kuna vitu ambavyo umeona kwamba unahitaji kuweka mbele za Mungu. Tunaenda kueleza Mungu pamoja na wewe. Nikukaribishe basi kama utakuwa tayari, tunapoendelea kwa kwenye uwepo wa nguvu za Mungu, naweza ukaenda kumwabudu Mungu. Halafu wewe ambaye unahitaji ukaribia mahali hapa, tuombe na wewe, usiondoke hivi hivi. Endelea kuimba.
Inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Mungu anahitaji kuweza kwenda na wewe, akuweke ufungue.
inanena mema,
Oh, damu yako Yesu inanena
Kuja mbele sio tatizo, wala kuja mbele sio dhambi. Yawezekana hitaji baraka, ni mtoto wa shule, ni mama wa nyumbani, kuna mambo mbalimbali unahitaji,
inanena mema,
ya Yesu inanena mema.
pengine ni kazi, ni shughuli, ni biashara yako, mambo mbalimbali. Naweza ukasogea mbele za Mungu.
inanena mema,
Mungu ni mwaminifu tu, hajawa mbali.
Ya Yesu inanena mema.
Mungu hajawa mbali. Bwana yuko kazini, yuko tayari kutuwezesha, kutufungulia milango iliyo
inanena mema,
Damu yako Yesu wewe inanena mema.
tayari. Tunakwenda mbele za Mungu, endelea kutafakari ya mbele za Mungu.
inanena mema,
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Umeweka huko mbele za Mungu, kaa mbele za Mungu, kwa nguvu za Mungu. Oh.
inanena
Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Damu inanena mema. Damu inanena mema.
Kama wako na wagonjwa, unayesikia kichwa kinauma, mgongo, kifua, unaweza ukasogea mbele.
inanena mema, damu inanena
Damu inatusafisha, damu inatusafisha,
Yawezekana una kifua cha kawaida, ni mgongo wa kawaida, lakini kumbe kuna jambo ambalo limefanyika ulimwengu wa roho.
Inawezekana unaumwa tumbo, tumbo la nyakati, asubuhi na jioni unakuta unaumwa tumbo, pengine asubuhi, mchana unanyamaza. Ni wakati wa kwenda mbele za Mungu.
Amen. Niombe sauti zipungue sasa.
Tunakwenda mbele za Mungu wetu.
Nyie mnaoimba kaeni huko pembeni, toka mbele hapo tuweze kuendelea kuombewa.
Uliosogea mbele, wakati uliobaki huko, utaendelea kumtukuza Mungu na kumwabudu na kumwomba Mungu huko uliko. Wale ambao wamekuja hapa, unakwenda kunisikiliza.
Haleluya.
Wewe ambao umesogea mbele,
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu,
sema maneno haya, sema maneno haya. Ninakushukuru Jehova Shama, wewe uliyekuja mbele, sema maneno haya.
wewe ni Baba.
Nakushukuru Yesu kwa kuyachukua madhaifu yangu, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Nimekuja mbele zako Jehova, uniuishi na kuniadibisha na kunigeuza maisha yangu. Naleta kama nilivyo, nahitaji msaada wako. Katika madhabahu yako nimejileta Mungu, unihudumie kama Mungu ulivyokusudiwa siku ya leo. Usinipite Jehova, usinipite Mwokozi, uniinue na kunitegemeza. Baba, nakushukuru kwa kuniponya katika jina la Yesu. Tunakwenda kuomba mbele za Mungu. Watumishi wa Mungu, sogee tuombe.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Baba, katika jina la Yesu mfalme wa rehema, ninamweka binti huyu
ninaliinua jina lako lipitalo majina yote.
Asante Yesu,
mikononi mwako Bwana.
Tazama Mungu uko mahali hapa.
Achilia damu ya Yesu Kristo ya ukombozi.
asante Baba,
Muoshe Mungu wangu, muoshe mfalme wangu, muoshe jemedari, muoshe umsafishe, muoshe umtakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
asante Mungu, asante Kristo, damu yako iliyomwagika msalabani.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaomba kusafishwa kwa binti huyu. Kila giza lililo kinyume na kusudi lako juu yake, ninapisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninavunja mipango yako adui, ninavunja nguvu zako juu ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, mwache, achia maisha yake, achia maisha yake, achia hatima yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka na umwache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachia moto usiokuwa kawaida wa Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Pepo kuzimu unayemiliki binti huyu, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka umwache kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu ninaapisha kila roho inayomiliki binti huyu kwa jinsi yoyote ile na kwa hali yoyote ile, toka, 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 mwache kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila roho iliyo kinyume na kusudi la Mungu juu ya binti huyu, katika jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ninakuapisha, navunja mipango yako, navunja hila zako, navunja kazi zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rabo saitaramana momosiki, katika jina la Yesu, kila roho na kila kazi za adui juu ya binti huyu ninazivunja, ninaziharibu, ninaziteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamweka mikononi mwako Bwana wa majeshi, naomba neema yako itembee naye katika jina la Yesu Kristo. Naomba mkono wako uwe juu ya maisha yake. Navunja kila madhabahu ya kipepo iliyopandwa juu yake, madhabahu ya mizimu iliyopandwa juu yake, iliyonena chochote, ninafuta kila agano lililofanyika na adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya kipepo ya uovu iliyopandwa ndani yako ninaivunja na kuiharibu, naiteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen.
Yehova Mungu wangu, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai, rabosiki nimikoramana momosiki, katika jina la Yesu, kila pando la kipepo ndani ya binti huyu, ndani ya kijana huyu, ninavunja, ninaharibu, ninateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila pando la kipepo lililopandwa ndani ya mtoto huyu ninalivunja. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Pepo kuzimu, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aya, moto, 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 katika jina la Yesu. Pigwa, achia maisha yake, pigwa, achia maisha yake. Toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto. Aya, toka, toka, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuapisha, subiri wewe, kanakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hapa sio mahali pako tena. Ninakuapisha, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka umwache, toka umwache katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima, naachilia afya njema, naachilia uhai, naachilia ukombozi wa damu ya Yesu katika maisha ya binti huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rabosakara boboseke riko robara bobosi daraba rino robosi dawariasika. E Mungu wa miungu, mtoto huyu yuko mbele yako sasa. Ninakwenda kinyume na kila nguvu ya adui iliyo juu ya mtoto huyu. Ninakwenda kinyume na kila pando la kipepo katika viungo vyake. Ninakwenda kinyume na kila nguvu ya kipepo ya kishetani. Toka kwa jina la Yesu. Achia hiyo viungo, achia hivyo viungo, toka mwache, achia hivyo viungo, toka mwache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia viungo vyake, achia viungo vyake kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia uzima, naachilia uponyaji, naachilia viungo vyake kuachilia katika jina la Yesu. Naachilia mafuta ya kuvilainisha viweze kulainika na kukunjika na kufanya kazi. Naachilia nguvu katika viungo vya mtoto huyu, naachilia viungo katika vifundo vya miguu vyake, naachilia nguvu katika vifundo vya miguu, mikono, katika uti wa mgongo, katika jina la Yesu. Uumbaji wa Mungu ufanyike sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Rabosi na ramana bobosi, katika jina la Yesu.
Pasipoti yangu
Toka nje, toka nje katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, asante, maana unaweza.
niache niondoke.
Umetenda, umefanya Bwana, kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
Naomba pasipoti yangu, naomba pasipoti yangu, naitaka.
Amen.
Yesu nisaidie nipate.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaapisha kila pando la kuzimu juu yako, kila nguvu iliyosimama juu yake ninaivunja kwa jina la Yesu. Navunja kila nguvu iliyo kinyume na kusudi la Mungu. Toka juu yake, toka kwenye akili, toka kwenye akili, toka kwenye fahamu, toka kwenye moyo, toka kwenye nafsi, toka, toka, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia, achia, achia katika jina la Yesu.
Vifungo vyote vya giza, vifungo vyote vya kichawi, vifungo vyote vya mizimu, vifungo vyote vya kipepo, toka mwache kwa jina la Yesu. Toka nje katika jina la Yesu. Toka vifungo vyote vya kichawi, toka vifungo vyote vya kipepo, toka mwache kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Turudi mahali petu, turudi kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Waliomuona Bwana wako wapi? Na Bwana wako wapi? Waliomuona Bwana wako wapi? Haleluya! Haleluya! Utukufu anao Kristo Yesu.